Nalimsimamisha Farao kwa kusudi hili mmoja, na nikafanya moyo wake uwe mgumu, ili kusudi nionyeshe ajabu zangu na ishara zangu. Lakini Mungu ameshatengeneza mazingira ya kukufanya kuwa mtu mkubwa zamani, siku nyingi. Popote unapoingia utafanikiwa, lolote utakalofanya Mungu atalibariki. Mungu akupe neema ya kwenda utukufu hadi utukufu. Ulipofikia hapo upande kwenda juu, udhaifu wako atadili nao Mungu, lakini adui lazima Mungu atamkabili. Badala ya kuharibika ghafla, yanaenda.
All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you. All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you.
Kanisa la Shalom Tabernacle International linapenda kuwakaribisha watu wote katika tamasha la Worship Experience litakalofanyika tarehe 30 mwezi wa 9 2016 katika hotel ya Blue Pearl ndani ya jengo la Ubungo Plaza.
Nawe sina mwingine, sina mwingine.
Hakuna kama wewe, hakuna.
Njoo tumsifu na kumwabudu Mungu tukiongozwa na watoto wa Prophet Billionaire The Infinity Praise Team katika live recording albamu yao inayoitwa Jina la Yesu. Watasindikizwa na John Lisu,
Kuabudu ibada ni kuabudu.
Paul Clement, The Worshipers, Vocapella, United as One na wengine wengi. Kumbuka ni saa 2 kamili usiku tarehe 30 mwezi wa 9 2016. Wote mnakaribishwa.
Wewe ni Bwana Mfalme Yesu, wewe ni Bwana Mfalme Yesu, wewe ni Bwana Ramasa, wewe ni mfalme Yesu, wewe ni Bwana, oh, mfalme. Mataifa yanashangaa kuna uweza wako ye. Mfalme Yesu, wewe ni Bwana, oh, mfalme. Watoto wako tunakiri mbele zako, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Hey, Bwana mfalme Yesu, wewe ni Bwana, oh, mfalme, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana mfalme, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana mfalme.
Kitabu cha Kutoka sura ya 13 inasema, ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni karibu. Maana Mungu alisema wasije wakagairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Mpe Yesu makofi, haleluya. Naomba tukae. Mungu akanipa message hii. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Kwamba ahadi ya wana wa Israeli ilipofika, Mungu aliruhusu Moses azaliwe, kwa sababu kulikuwa hakuna mtu mwingine zaidi wa kuwatoa katika Misri isipokuwa ni Moses. Na Mungu alikuwa ameandaa wazazi wa Moses ambao walikuwa ni Walawi kumzaa Moses kwa sababu ya ukombozi wa wana wa Israeli. Na ilipofika wakati baada ya Moses kukimbia kutoka kwa Farao, akakimbilia katika nchi ya Midian na kukaa kule kwa miaka 40. Wakati ulipofika, Mungu alimrejesha tena Misri kwa ajili ya kuwatoa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilikuwa najiuliza kwa nini Mungu aliruhusu Moses akimbie kutoka kwa Farao. Kuna vitu viwili. Moses alizaliwa Misri na wana wa Israeli walitoka katika nchi ya Israeli wakaingia katika Israeli. Kwa Mungu alimtoa Moses ku experience maisha mengine tofauti na Misri. Atakaporudi Misri ajue kwamba Mungu amemtuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kufika Misri, Mungu aliwatoa wana wa Israeli kwa mapigo yale 10. Sitaki kwenda in details kule kwa sababu sio message yangu. Aliwatoa wana wa Israeli kwa mapigo yale 10 ambayo alikuwa ameyaweka katika mkono wa nani? Wa Moses. Na ilipofika wakati wametoka, kulikuwa na njia ambayo ilikuwa ni ya karibu sana wana wa Israeli kuingia katika nchi ya ahadi. Lakini kulikuwa na Wafilisti walikuwa wanakaa pale, wanaopigana vita, ni adui waliokuwa na uzoefu zaidi. Lakini kuna pointi moja, kwa nini Mungu hakutaka kuwazungusha wana wa Israeli, kuwapitisha wana wa Israeli katika njia ya karibu? Kwanza, hawakuwa na experience ya vita. Umeelewa? Cha kwanza, walikuwa wanahitaji kuwa trained kwa sababu ya nini? Ya vita. Pili, walikuwa bado hawajamuelewa Mungu katika matendo yake. Kwa Mungu alikuwa na muda wa kuwafundisha na kuwafunulia zaidi, wajue, awajengee imani kwamba lolote kwa Mungu linafanya nini? Linawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu ikaamua awazungushe mbali kwa sababu ya kuwa train, ili kusudi waweze kujisimamia wao. Lakini nje ya utumwa walikuwa wameshafanya nini? Wameshatoka. Hawakuwa Misri. Si umenielewa? Hawakuwa Misri, lakini walikuwa katikati wakielekea katika nchi ya nini? Ya ahadi, katika destiny, katika hatima yao. Lakini kuna pointi moja inasema kwamba tena walikuwa wamevaa nini? Silaha. Kwa kuvaa silaha bila kujua kuzitumia haikusaidii. Unaweza kuwa na silaha nzito kabisa, lakini kama bado hujajua kuzitumia bado hazitakusaidia. Kwa Mungu akaamua kuwatengeneza wana wa Israeli, japokuwa wamevaa silaha, wakati wa kuzitumia ulikuwa haujafika. Kwa wangekutana na Wafilisti, wangelirudi na silaha zao ndani ya nini? Ya Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akaniambia, ongea na mtu wangu kwamba silaha unazo Na utumwani hauko, lakini uko katika sehemu ambayo Mungu anakutengeneza kwa sababu ya hatima yako. Mambo yote unayokutana nayo hayatakugusa kwa sababu uko katika training, uko katika kutengenezwa kwa sababu ya hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Oh, haleluya. Kuna watu wanapitia mambo magumu yamkini mpaka wanakata tamaa, wanajiuliza, je, MUNGU yuko pamoja na sisi? Lakini nikwambie, MUNGU yuko pamoja nawe. Wana wa Israeli walikuwa na MUNGU pamoja na mtume mkuu ambaye alikuwa ni Moses, kwa sababu ya kuwasiliana na MUNGU. Na isitoshe kulikuwa na wingu na nguzo ya moto, walikuwa na protection ya kutosha, lakini MUNGU aliruhusu wapitie njia hiyo kwa sababu ya kuwaandaa kumiliki nchi ya ahadi katika jina la Yesu Kristo. Kamwe hutarudi utumwani, kamwe hakuna mtu atakugusa, kwa sababu MUNGU yuko pamoja nawe na anajua kwa nini amekupitisha njia hiyo. Kakupitisha akijua njia hiyo inakustahili kupita kwa wakati huu. Asema kwamba nikiwapitisha njia hii watagairi, japokuwa hii njia ni ya karibu sana. MUNGU akaamua kuwazungusha kwenye njia ndefu, maana akijua anapokupitisha kuna maadui ambao unaweza ukawahendo. Bwana Yesu asifiwe sana. MUNGU hawezi kukuweka kwenye jaribu ambalo ni zito, ambalo litakushinda. Anakupeleka katika sehemu ambayo anajua wewe utasimama na hilo jambo na utavuka. Na ukiwa na MUNGU wala usiogope. Cha msingi unatakiwa kujua kwamba MUNGU yuko pamoja na wewe kwa hali yoyote, katika machozi, katika furaha, MUNGU bado yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema njia hii ni ya karibu, lakini kuna Wafilisti na hawa watu hawajapata experience na bado wataamini kabisa kwamba hapa MUNGU ametutoa kuja kutuangamiza. Kwa wacha niwapitishe njia ambayo ni ndefu kwa sababu ya usalama wao. Kuna wafanyabiashara hapa wameomba biashara zao zifanye vizuri, wanavyoona zinafanya kazi kwa hali ambayo ni ya chini, wanadhani MUNGU hayupo. Hapana, kuna njia MUNGU ameamua kupitisha njia hiyo kwa sababu ya usalama wako. Lakini ngoja nikuhakikishie, biashara yako itafanya kazi vile vile kama MUNGU alivyopanga. Lakini kuna wakati wa kutengenezwa na MUNGU, kuna wakati wa MUNGU kukutrain, akutengeneze kwa sababu ya hatima ambayo ni njema. Kuna watu wamelia na familia zao, ndoa zao haziko sawa, wanadhani MUNGU hayupo katikati. Hapana, kuna njia hiyo MUNGU ameamua kukupitisha ni ndefu kwa ajili ya kukutengeneza kwa ajili ya hatima yako, lakini MUNGU bado yuko pamoja na wewe. MUNGU hawezi kukutoa katika utumwa kwa gharama kubwa akuache jangwani, haiwezekani. Kwa gharama yoyote MUNGU atahakikisha unafaidi yale ambayo amekuwekea katika jina la Yesu. Na uhakika mmoja nakupa huu, you shall never die but live and declare the works of the Lord. Hutakufa bali utaishi na utasimulia matendo makubwa ya MUNGU na miujiza yake, kwa sababu Jehova Rafa, Alfa na Omega, yuko pamoja na wewe. Aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote, yuko pamoja na wewe. MUNGU akasema njia hii ni ya karibu. Wanaweza wakaingia kwa siku 4-5 wakawa katika nchi ya ahadi, lakini watakapovuka, watavukaje hapo? Kwa sababu MUNGU wa Filisti anawajua na wana wa Israeli walikuwa anawajua. Wafilisti walikuwa ni taifa, wana wa Israeli walikuwa hawajawa taifa bado. Ilikuwa ni taifa ndani ya utumwa. Walikuwa hawana uongozi, walikuwa hawawezi hata kusikiliza komandi vizuri. Si umeelewa? Hata wanajeshi walikuwa bado hawajafika kipindi cha kusikiliza zile amri za kijeshi kwamba unatakiwa kufanya 1 2 3. Walikuwa bado wana maswali. Na jeshini hutakiwi kuuliza swali, unatakiwa kutekeleza kwanza amri, halafu baadaye ndio uulize. Si umeelewa? Lakini jeshini ukitumwa hamna maswali. Wana wa Israeli walikuwa bado hawajafikia hiyo level. Na MUNGU akasema wasije wakagairi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawatafutia njia. Ngoja nikwambie, hicho hapo unapopitia hujapita kwa bahati mbaya. Iwe pagumu au parahisi, hujapita kwa bahati mbaya. MUNGU ameruhusu na akijua njia ya kukutoa pale, na ukishavuka pale anakufanya kuwa mtu mkuu kwa sababu una experience. Hakuna mtu yoyote anayekuwa mkuu pasipokuwa na experience.
Ndio maana hata kama umesoma, ukipeleka CV za kazi, waga wana command labda kuanzia 5 years experience. Wanajua una elimu, it's okay. Lakini ukiingia kwenye field ni kitu ambacho ni tofauti. Si umenielewa? Lakini equations za kwenye field na za kwenye theory ni vitu viwili tofauti. Practical ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni bora upasi mtihani wa practical kuliko theory. Unaweza ukafanya mambo makubwa sana. Ndio maana kuna watu ambao shuleni wamefanya kidogo, sio sana, lakini practical unakuta wako wazuri na wanaenda juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaona kuwapeleka katika field na kuwafundisha vita vinakuaje na kumsikiliza Mungu na msikilizaje na Mungu anaonekanaje. Ikafika mahala ile imani ikajengwa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilichukua miaka 40, 40 years kuweka kitu ambacho mwana wa Israeli anaweza akaelewa kwamba Mungu anafanya vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Walikuwa wana nini? Wana silaha. Lakini pamoja na kuwa na silaha, Mungu akasema hapana, hii njia hamtapita. Mtaingia Israeli kwa siku chache, lakini hapana. Japokuwa ni fupi, kuna kuingia na kushindwa na kurejea Misri. Asikudanganye mtu. Mtu anayeshindwa sehemu kuinuka inamchukua mtu muda mrefu sana. Mtu akifail, labda mtu ambaye kweli yuko very focused anajua kwamba failure is undressal rehearsal for success. Kuna watu ambao wanajua kabisa kufeli ni mazoezi ya kufanikiwa. Watu ambao hakati tamaa, akifeli anaanzisha jambo lile, anaendelea, anaendelea. Lakini kuna watu wengine mioyo inaumia, anakaa, anaamua kukaa pale alipoumia. Na Mungu alikuwa ameshaona wana wa Israeli wakiumia hapa itakuwa ni ngumu kuambia mimi ni Jehova, nimewatoa katika nchi ya Misri na mimi ni mkuu, na sasa hivi tumepigwa vibaya. Sasa huyu Mungu ametuleta kufanya nini huku? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Wewe Mungu ameshakupa mambo yako yote na silaha ameshakuvesha kwa sababu ya mahala unapoingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mapito haya sikusumbue kwa sababu Mungu ameruhusu upite. Kama kuna jambo lolote unapitia, Mungu amefanya nini? Ameruhusu upite. Lakini leo kwa sababu ufunuo huu umetokea, mapito haya ni mwisho leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuanzia leo hakuna atakayesimama mbele yako.
Amen.
Na Mungu akitoa neno kwamba hakuna mtu atakayesimama mbele yako, atakayesimama naangamizwa. Mungu akisema hakuna mtu atakayesimama mbele yako, atakayesimama hatasimama. Atasimama kwa muda. Kwa sababu Mungu neno lake huwaga halimrudii bure mpaka limetimiza mapenzi ya kwake. Labda nikwambie, ukiwa na Mungu una nguvu kuliko watu wote duniani. Cha msingi mkamate Mungu na sikiliza neno lake. Watainuka watu, sio kama hawatainuka. Ndio maana Biblia inasema katika Isaiah, no weapon formed. Maana yake formed ni past tense. Ina maana silaha zimeshatengenezwa. Si umenielewa? Lakini no weapon formed against you, ina maana hizo silaha zimeshatengenezwa na zitatumika kinyume na wewe. Lakini Mungu anasema kwamba hakuna silaha yoyote itakayotumika kinyume na wewe itakayofanikiwa. Watarusha mishale yao, watarusha maneno yao, even hata wataweza kukuloga, lakini Biblia inasema kwamba hakuna silaha yoyote inyanyukayo kinyume na wewe itakayofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani unajua ni mpuuzi sana. Shetani ana akili. Inapofika wakati wa kuingia kwenye hatima yako, ndipo ananyanyua majaribu mengi kupita kiasi. Dalili moja kwamba umeshafika kwenye kuanza kula maziwa na asali ni yale majaribu yanayojitahidi kuinuka kinyume na wewe.
Na yamkini hata watu unaofanya nao kazi wanaweza wakakuchukia bila sababu. Watu unaofanya nao biashara wanaweza wakawa kinyume na wewe bila sababu. Hata mashoga zako wanaweza wakawa kinyume na wewe bila sababu. Lakini hawawi kinyume na wewe, wanakuwa kinyume na yule mwanga unaoonekana unawasukuma mbali. Hawawezi kukusogelea kwa sababu nuru na giza kamwe haziwezi kupatana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachotafutwa sio wewe, ni ile hatima ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nampenda Paulo kwa kitu kimoja. Paulo alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anamwamini Mungu kwa 100%. Alikuwa akifungwa mikatale bado anaimba. Akizuia kwenda kuhubiri akisema, Bwana msinikatishe tamaa. Kuna manabii na walitoa unabii wa kweli, si unajua? Walisema mtu huyu ataenda kufungwa. Unaona vifungo. Paulo akasema, kwa nini kunivunja moyo? Sio kifungo tu, ni tayari hata kufanya nini? Kufa kwa sababu ya Kristo. Na Paulo alikuwa anaenda kila sehemu. Nisikilize nikwambie, ukiwa na Mungu huhitaji kuogopa. Acha mawimbi yanyanyuke, acha wabaya waje kinyume na wewe, lakini ngoja nikwambie, hao ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Mungu atawaangamiza na atawaondoa mbele yako, na utapita katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana Mungu akisema utavuka, maana yake utafanya nini? Utavuka.
Utavuka. Amen.
Kitabu cha Kutoka hicho hicho sura ya 14 mstari wa 11 mpaka wa 12. Biblia inasema kwamba wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huku ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Umeelewa? Pamoja na Mungu kutowapitisha wana wa Israeli katika ile nchi ya Wafilisti, bado yale majaribu yalikuwa mazito kwao katika njia ile ambayo Mungu aliwazungusha. Si umeelewa? Lakini katika njia ile ile ambayo Mungu aliwazungusha, bado hawa watu wakasema, kwa nini kutupitisha huku? Mungu anaelewa. Mungu anajua kwa sababu gani umeokoka. Na Mungu hatima yako kamwe haitobadilika. Pamoja na wana wa Israeli kulalamika, lakini Mungu aliendelea kusimama na msimamo wake kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua swala la nchi ya ahadi halikuwa la Wamisri wenyewe, walikuwa hawalijui, ni Mungu ndo alilitengeneza kupitia ahadi ya nani? Ya Ibrahimu. Hata wewe kuokoka haujaokoka kwa akili yako, ni Mungu alitengeneza wokovu kupitia Yesu Kristo alipokufa msalabani, akijua utaokoka, na anajua ulipookoka kuna hatima yako ambayo ameiweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi utalalamika kwa kipindi gani, lakini kuna wakati unalalamika Mungu amenyamaza, kwa sababu anajua kuna wakati ambao anatakiwa kufanya jambo na kuna wakati ambao anatakiwa kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha msingi wewe ni kumwamini Mungu na kujua Mungu yuko pamoja na wewe na kulikiri neno la Mungu sawa sawa na Mungu ambavyo amesema juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata kama kuna watu wenye nguvu atakuzuia, Mungu atawashusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu yao iliyo juu Mungu ataishusha mpaka neno lake liwe sawa sawa kama alivyosema. Hutakiwi kuogopa kwa hali yoyote. Simama na Mungu, mshukuru Mungu kwa kila hali, kwa sababu wewe ni mteule. Ukiwa ni mteule ni mwana wa Mungu. Tena anasema kwamba wewe ni mboni ya jicho lake. Ni nani atakayekugusa? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Fika mahala ujue kwamba una nguvu kuliko kawaida. Wana wa Mungu hawatakiwi kulalamika. Wana wa Israeli walishushiwa kwale, walishushiwa nini? Mana. Kulikuwa kuna system ya uchumi pale, kulikuwa na system gani pale kwenye jangwa? No government, no nothing. Hakuna benki, hakuna nini. Lakini Mungu akasema nyinyi mtakula. Mtafanya nini? Mtakula na mtakunywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mwana wa mfalme. Wewe ni mwana wa mfalme. Neema hii na ukawe nayo katika jina la Yesu. Pokea neema ya kumjua Mungu. Pokea.
Neema ya imani katika jina la Yesu Kristo. Kuwa na uhakika ndani yako kwamba hakuna jambo lolote litakuzuia. Anza kuona mambo yote uliyokuwa unayaona kwamba haya yanakuwa, wewe ulijiona kuwa nani? Mungu hashindanishwi na mtu yoyote. Anamuinua mnyonge toka mavumbini, anamketisha na wafalme, kwa sababu wafalme wamewekwa na Mungu, na wewe ni mwana wa mfalme. Popote unapotaka kukaa utakaa katika jina la Yesu. Mungu akupe neema hii. Mjue Mungu na uelewe kwamba una ulinzi wa kutosha. Hakuna kufika mahala kukata tamaa. Wana wa Mungu waga wanasonga mbele kwa hali yoyote ile, kwa jina la Yesu Kristo, maana Mungu wako ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Nimepewa mamlaka haya ya kutamka. Manabii waga ni watu wa kutamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 20.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Mmejengwa katika misingi ya mitume na manabii.
Naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Inatosha.
Amen.
Biblia imeniruhusu kutamka neno kwako. Biblia imenipa mandate ya kutamka neno, kutangaza uhuru kwa ajili ya watu. Katika jina la Yesu Kristo, baraka ya Ibrahimu iwe katika nyumba yako kuanzia leo. Katika jina la Yesu Kristo, utajiri na fahari ya Mungu aliyoahidi katika maisha yetu ikawe ndani ya nyumba yako kuanzia leo.
Amen.
Ninatangaza kila hali ya huzuni, kila hali ya kukata tamaa, kila hali yoyote kinyume cha Mungu ikakuachie katika jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia leo uanze kufurahia maisha katika Kristo, katika jina la Yesu. Kila pepo wanaoingiza mawazo kinyume na Mungu, ninaamuru wakaachie katika jina la Yesu. Haleluya. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe umeitwa kwa ajili ya Mungu. Hakuna jambo lolote kinyume na Mungu litakupata kuanzia leo. Wabaya wako watakuja kwa njia moja, kwa njia saba watatawanyika katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anasema ni yeye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kuanzia leo pokea nguvu ya kutajirishwa katika jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia leo pokea nguvu ya kufanya nini? Ya kutajirishwa katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo pokea neema ya kufikiria vizuri, idea kwa ajili ya mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya Mungu kuanzia leo.
Amen.
Pokea neema ya Mungu kuanzia leo. Mpe Yesu makofi. Haleluya.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Billionaire Ministry, tunawakaribisha watu wote wa dini zote katika ibada zetu kama ifuatavyo: Jumapili saa 3 kamili asubuhi, Jumanne maombi na maombezi saa 11 kamili jioni, Alhamisi mafundisho saa 10 kamili jioni, mkesha kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi. Kumbuka, kanisa lipo barabara ya Shekilango, kituo cha Lego ndani ya 92 Hotel. Wote mnakaribishwa.